Mwanamke hapa anajifungua kwa uchungu mkali sana. Nadhani dada zangu mnajua maumivu ya leba, eh? Sasa cha kukushangaza, huyu mtoto anayejifungua hapa sio wa kwake. He, umenisikia vizuri. Yaani huyu mtoto aliyopo tumboni anajifungua sasa kutoka kwenye kizazi chake, sio wa kwake. Huyu bidada anaitwa Kenneth na hii story inamuhusu yeye mwanzo mwisho. So baki na mimi hapa hapa alafu utanielewa tuna maana gani. Ngoja turudi nyuma kidogo. Huyu bidada mwenye ujauzito hapa anaitwa Sophie, na huyu mwanaume anayeingia hapa ni mume wake wa ndoa kabisa ambaye anaitwa Ekena. Wamekuwa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 8, hawajawahi kupata mtoto, na sasa bidada anadai kwamba ana ujauzito na sio muda mrefu anaweza kwenda kujifungua. Na Sophie bwana anadeka kinoma. Usiku tu analalamika huu mgongo unamuuma, mumewe amkandekande. Mwanaume si unajua tena, anampenda mke wake na la ziada anaenda kumpatia mtoto, basi anamkandakanda. Lakini hapo hapo Sophie anasema njaa inamuuma sana. Mchizi anasema njaa inakuuma muda huu, unataka nini mama? Mtoto wa kike anasema kwamba anataka tambi za baridi, lakini pia anataka mayai ya kukaanga nusu. Lakini sio hivyo tu, anataka na ile kitu inaitwa parawinko. Parawinko ni kama konokono zile za baharini, nadhani zinafahamika, ambazo kuna baadhi ya mataifa ya Afrika Magharibi na Ulaya zinaliwa vile vile. Mchizi alikuwa hana namna, hii ni saa 8 ya usiku, ila alikubali kunyanyuka kwenda kumpatia mwanamke wake kitu ambacho anataka. Sana ujauzito wake bwana. Huyu ni mama yake Sophie. Na huyo bidada pembeni hapo mwenye ujauzito mkubwa kabisa anaitwa Kenneth. Ndio yule ambaye tulimuona wakati movie inaanza alikuwa anajifungua, nikasema yule mtoto sio wa kwake. Kenneth anasema kwamba anataka kumsalimia Sophie kwa sababu mtoto tumboni, anataka kumkumbatia Sophie na apate joto la Sophie. Sophie alikubali. Baada ya salamu, mama akamwambia Kenneth kwamba awapishe kidogo, anataka kuzungumza na binti yake Sophie. Mama anasema kwamba inabidi umwambie mumeo ni muda sasa umefika wewe kuhamia hapa nyumbani ili mimi niweze kusimamia ujauzito wako mpaka pale ambapo utajifungua. Sophie anasema mama, mimi na akili timamu. Mama anasema kuwa na akili timamu sio uje kushtuka siku ambako amekuja kugundua kwamba una mimba feki. Sophie anasema atahakikisha mumeo hatojua chochote mpaka muda ambapo yeye ataamua kuja hapa nyumbani kwa mama yake. Inamaanisha Sophie hana ujauzito wa ukweli, si ndio? Kwa hiyo wamemuomba huyu binti, inamaanisha Kenneth, habebe ujauzito wa mwanaume mwingine, alafu atakapozaa Sophie aseme kwamba huyo ni mtoto wake pamoja na mume wake Ekena. Sasa kwa nini wanamfanyia hivi Ekena? Kwamba Ekena aje kulea mtoto wa mwanaume mwingine? Na Sophie ana tatizo gani? Hebu ngoja tuelewe. Usiku karudi nyumbani, Ekena anasema kwamba hata mtoto huko tumboni anatamani wazazi wake waweze kushiriki tendo, walau na yeye ajihisi yuko pamoja nao. Sophie anasema kwamba mbona kama una huruma, unafikiria mapenzi tu eh? Anasema kwamba ana maumivu makali sana afu bado mchizi anataka kumuingilia namna hiyo hiyo. Ekena anasema hebu tulia bwana. Mimi nimezidiwa. Tangu upate ujauzito sijakugusa kabisa, yani hali yangu hapa ni mbaya kinoma, nitachanganyikiwa. Mimi mwanaume ujue. Sophie anasema kama unahisi utachanganyikiwa, katumie sabuni bafuni. Mimi sijakukataza wewe kutumia sabuni. Katumie na najua utalizika tu kuliko kutaka kuninyanyasa mimi usiku nikiwa na maumivu makali namna hii. Asubuhi Ekena anaongea na simu ya kazi kwamba atasafiri kwenda nchi za nje kwenye mambo yake ya kazi baada ya siku 2. Anageuka anakuta mtoto wa kike, anamaanisha mkewe Sophie, anamtazama. Sophie anasema kwamba anaomba msamaha kwa mumewe kwa kilichotokea usiku na yuko tayari hata kumpa sasa hivi hapa hapa kabla hajaenda kazini, asije akaenda kumchiti. Ekena anasema unawaza nini kusema mimi ni kuchiti? Eh? Sitaweza kuja kukuchiti maana huyo mtoto tumboni anayekupa maumivu ni damu yangu. Siwezi kukufanyia hivyo mke wangu. Mwanamke akasema hivi mimi nilifanya nini mpaka kukupata wewe? Mchizi anasema ni bahati tu, hakuna chochote cha maana ulichokifanya. Kikweli jamaa anampenda sana mke wake, akamwaga mke wake kisha akasepa. Mimba bandia ipo kitandani, mtoto wa kike kaiacha kitandani, yeye kaenda kuoga Sophie. Mchizi kumbe kuna jambo ambalo alikuwa amelisahau, akarudi haraka haraka. Bahati mbaya ama nzuri ya kuangalia kitandani kwa kuona chochote kile. Anatafuta faili lakini anasikia mke wake yuko bafuni. Sophie mzima? Sophie anasema yuko sawa tu. Anasema bwana, kuna faili nililisahau la kazi. Sijui kama umeliona. Sophie anasema mimi sijaona faili lolote. Kuna faili bwana limeandikwa custom, ni document fulani hivi. Sophie anasema kwamba hajaliona sehemu yoyote lile. Wewe uko sawa kweli uko? Mbona utoki au nije kukusaidia? Sophie anasema hapana, niko sawa. Mchizi akasema basi sawa, mimi natoka na haraka, tutakutana baadaye. Sophie akasema sawa sawa. Bahati nzuri ama mbaya, mchizi ya kuangalia kitandani mpaka ametoka. Sophie anatoka bafuni kwa uoga kweli, anaiona mimba yake bandia iko pale pale, anashukuru kwamba mchizi atakuwa hajaiona ile mimba, akafurahi kinoma. Huyu ni private doctor ambaye anaitwa James.
Kazi yake ni kuhakikisha Kenneth anajifungua salama kabisa. Mama yuko dirishani anamuona binti yake, anamwambia dokta, binti yangu Sophie amefika, ngoja nikampokee. Huku dokta anamjaza maneno Kenneth, anamwambia kwamba utakapozaa huyu mtoto, hii familia itakurudisha tena mtaani. Wewe cha kufanya ni hivi, nikubali mimi niwe mwanaume wako, mimi nitakuoa. Sawa, mimi nitakutunza. Mtoto kike anasema hivi, dokta, unajitambua kweli? Unaelewa maneno ambayo unaniambia? Ama unataka nimwambie mama hayo maneno ambayo unaniambia? Eh? Dokta anasema tuishie hapo hapo. Huku Sophie kafika anavua hiyo mimba bandia. Anasema amechoka sana. Dokta naye anatoka, akawa anaaga. Mama anamwambia sio muda mrefu atamtumia kibunda. Dokta anafurahi kisha anaondoka. Lakini Sophie hamuamini kabisa huyu Dr. James. Yaani anamwambia mama, unajua simwamini huyu dokta. Una hakika ni dokta kweli? Huyu binti atajifungua salama? Mama anamhakikishia, anasema huyu ni dokta afu mjanja kinoma. Kenneth anafurahi sana kuwa kapata familia ambayo inamjali kwa mara ya kwanza. Yaani anajihisi kama yuko nyumbani. Hataki kabisa kuisaliti hii familia. Lakini macho ya mama na mwanae Sophie yanasema kama kuna kitu ambacho sio kizuri ambacho anamfikiria huyu binti. Usiku Sophie anamshukuru sana Kenneth. Anasema kwamba jina lake halitokuwa Sophie tena, ataenda kuitwa mama fulani. Ataenda kuitwa mama. Asante sana, namshukuru sana Kenneth. Kwa sababu anasema hayo yote na hii furaha yote ambayo inaenda kuwa katika familia yake ni kwa sababu ya Kenneth. Leo ndo siku imefika, siku ya uchungu mkali zaidi katika ulimwengu. Binti anajifungua. Anasukuma, sukuma, anasukuma, sukuma, anasukuma. Anapata maumivu makali sana. I say tunawapenda mama zetu. Tunajua kwamba huwa mnaumia sana, mna sacrifice maisha yenu ili sisi tuje duniani. Huku nje mama anampigia Ekena, anasema kwamba mtoto kapatikana, binti yake kajifungua na mtoto aliyepatikana ni mtoto wa kiume. Ekena kwenye simu anafurahi sana, anasema atahakikisha ziara yake inaisha mapema aje kumuona mtoto wake. Maskini Ekena hajui kama ile sio damu yake wala sio damu ya mke wake. Binadamu wabaya sana. Na ukitaka kuona wabaya, angalia sasa. Kitu cha kwanza baada ya Kenneth kujifungua na wameshika mtoto ambaye alikuwa anamtaka kutoka kwa Kenneth. Mama anasema Kenneth inabidi aondoke humu ndani. Binti yake Sophie anasema mama, mbona bado mapema? Kwa nini aondoke? Mama anasema lazima aondoke kwa sababu mumeo atarudi siku yoyote, hatakiwi kumkuta hapa. Akimkuta hapa anaweza akaja akashtukia ama Kenneth akaja akaropoka. Basi bwana, wakawa wamekubaliana hili swala, ila binadamu wabaya sana. Asubuhi mama akamuita Kenneth. Anamwambia kuna chumba ameshampangia ni kizuri, ni self. Itabidi amie huko, maana majirani wakimuona ameshajifungua hana tumbo tena, watataka kumuona huyo mtoto. Na binadamu tumeumbiwa makosa, usije ukaja kwa jisahau ukaja kwa ropoka. Kenneth anasema mama, inamaanisha unataka kunitelekeza? Mama anasema hapana, na pia atampa naira 300,000 kama kianzio, na kama kuna shida yoyote hawatafute, wao wako na yeye bega kwa bega. Kenneth hana amani kabisa, haamini, anaona kama anaenda kutelekezwa, lakini alikuwa hana namna, ikabidi akubali tu. Basi bwana, leo Kenneth anabeba mabegi yake anaondoka, lakini akakutana na udada jirani. Udada bwana anaitwa Angel. Angel anamwambia Kenneth, mimba yako iko wapi? Na maana umejifungua na utuambie sisi majirani. Kenneth anasema ni kweli kajifungua, lakini ameshindwa kuambia kwa sababu mtoto aliyejifungua alikuta ameshafariki tayari tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo ana uchungu sana. Anampa pole sana. Kenneth anasema asante kwa pole yako, lakini kwa sasa siko sawa, nataka kwenda kukaa peke yangu. Unataka kukaa peke yako? Lakini hapa si ni kwenu kwa mama yako? Anasema hapana, mimi nataka niende nikakae peke yangu, kwa nimeamua kupanga nitulie kwanza, akili yangu ikae sawa. Basi bidada ambaye ni jirani ikabidi amuelewe tu Angel. Mtoto wa kike akapanda bajaji akawa amesepa. Muda huo huo Ekena naye anaingia na gari yake kali sana, amefurahi kinoma noma. Anaingia humu ndani, anakabidhiwa mtoto wake, analia kwa uchungu mkubwa, akatafuta huyu mtoto kwa miaka mingi sana. Mpaka sasa anakaribia miaka 50. Hana mtoto unajua, alafu ni tajiri bilionea, anajulikana Nigeria nzima. Yaani hapa Lagos hakuna mtu wa kumwambia chochote kile. Anamshukuru sana mke wake. Mke wake anamfuta machozi, anampa hongera kinoma. Ni wanawake wana roho ngumu. Kamrudisha mke wake nyumbani. Kamfanyia surprise maputo manini, alafu anasema kwamba hawezi kumlipa chochote kwa maumivu makubwa aliyopitia katika kumletea zawadi hii nzuri ya mtoto. Lakini anampa hiki kidogo, anaomba mke wake apokee. Sophie anashika, anasema hey, hii ni blank check. Yaani hapo Sophie anaweza kuandika pesa yoyote ambayo anaitaka. Huyu mchizi ni bilionea wanangu, nimewaambia eh. Sophie anamwangalia mama yake, wanapongezana tu. Sasa huku Kenneth yupo kwake, ametoka kuoga, lakini ghafla tumbo linaanza kumsumbua kinoma. Damu zinamtoka, alafu mikojo inamtoka bila ridhaa yake.
Alichanganyikiwa, alafu ni mtoto mdogo, bado hajakomaa, hajui chochote kuhusu mambo ya uzazi. Akampigia Madam Monica, namaanisha mamake Sophie pamoja na Sophie mwenyewe, lakini wote hawakupokea simu na mwisho wa siku simu zao zikawa zimezimwa, maana hazipatikani. Alichanganyikiwa mtoto wa kike Kenneth. Ikabidi amke aende hospitali kwa yule Dr. James. Dr. James anasema vipi? Mimi na wewe tulishamalizana. Mtoto wa kike anasema dokta, hali yangu ni mbaya na sijui nafanya nini. Sasa siongee na Madam Monica. Anasema hapokei simu na hata Sophie naye hapokei simu. Pale pale mkojo ukatoka una harufu mbaya. Dokta ikabidi akubali kumsaidia. Walienda maabara wakapima na sasa ni muda wa majibu. Dokta anasema umeathirika kidogo tu, japo sio sana. Akampa dawa, akasema hizi dawa utaenda kuzitumia na tatizo lako litapona kabisa. Kenneth anauliza ni shilingi ngapi? Dokta anamjibu kwamba ni naira 150,000. Kenneth anashtuka, anasema hizo pesa zote anatoa wapi? Dokta anamwambia kwamba hakuna namna, inabidi ulipe tu kwa sababu hili sio shirika la misaada. Mtoto wa kike alichanganyikiwa. Maskini Kenneth. Atafanya nini sasa? Maana Sophie hapokei simu wala mama yake hapokei simu. Kwa hiyo manake alitoa ile 150,000 na ndo pesa pekee ambayo alikuwa amebaki nayo baada ya kufanya matumizi katika ile 300,000 ambayo alipewa na Madam Monica, yani mama yake Sophie. Kenneth akawa amekuja nyumbani kwa Madam Monica. Anaomba msaada, wamsaidie walau apone tu ya maradhi ambayo yuko nayo ya kukojoa ovyo, maana ameshika chupa ya mkojo hapa anaendelea kukojoa. Akipona ataendelea kupambana mtaani. Mama anasema wao sio shirika la misaada, hii haiwahusu. Kenneth anaomba sana basi walau wakutane na Sophie, labda Sophie ataweza kumsaidia. Mama anasema hapana, unataka uharibu ndoa binti yangu? Mama akasema hebu niache. Mama akaondoka. Alimwacha pale pale kwenye jua katika geti la nyumba yake. Mama ana roho mbaya. Kenneth analia, amekaa kwenye mavumbi na jua na upepo. Mkojo unamtoka katika chupa ya mikojo. Huyu mama ni binadamu kweli wanangu? Eken anamwaga mkewe, anakwenda Uingereza katika biashara zake. Atakaa huko kama wiki moja ama wiki mbili, kama atakuwa busy sana, walau mwezi mmoja. Baada hapo atarudi kuja kupumzika na mkewe na kufurahia mtoto ambaye ameiongeza hii familia. Sasa ni masaa matatu baada ya Eken kuondoka. Mlinzi ambaye anaitwa Frank anaingia humu ndani, anamjuza madam kama bosi wake kwamba kuna mchizi yuko hapo nje anaitwa Kingsley. Anasema kwamba anataka kukutana na yeye. Madam Sophie alishtuka sana, lakini akasema mruhusu, maana ni kazi ni wangu tu. Basi bana, huyo mchizi akawa ameingia humu ndani. Hivi wewe umechanganyikiwa? Sophie, tulia. Sasa huyu anaitwa Dr. Kingsley. Kuna dili alishawahi kulifanya zamani sana kumuhusu Sophie pamoja na mume wake. Na ili kuitunza siri, Sophie alimuonga huyu dokta bilioni 5 naira, kama bilioni 10 za Kitanzania. Dokta akafumba mdomo. Lakini leo dokta anasema kwamba zile pesa zimeisha, anataka tena naira milioni 10. La sivyo atamwambia mumewe kila kitu. Sijui ni dili gani, lakini tutalijua tu. Sasa ilifika mpaka usiku karibu saa 5 kwenda saa 6. Mama amerudi, anasema wewe mpaka sasa hivi umetugeuza sisi ni shirika la misaada. Mtoto wa kike namaanisha Kenneth kapigwa na vumbi na jua mpaka usiku na baridi. Anasema mama, tafadhali nisaidieni nipone. Lakini mama anamkataa kwa dharau, alafu anaingia ndani. Mpaka asubuhi kumekucha. Mtoto wa kike Kenneth anazunguka anaomba msaada apate walau chakula. Anaumwa lakini pia ana njaa. Watu wanamkimbia na kumkataa kwa sababu anatoa harufu kali. Bahati mbaya akamwona yule jirani Madam Enjo. Alishtuka Madam Enjo. Ikabidi amshike mkono na kukaa naye pembeni. Wewe una shida gani? Mbona umekuwa kama kichaa? Unaumwa? Anasema ni Madam Monica. Madam Monica kafanya nini? Kenneth anasema yule sio mama yake wa kumzaa. Alikuwa yeye ni mtoto wa mtaani tu, na Madam Monica alikuwa kila akienda sokoni anamuomba amsaidie kubeba vitu mpaka nyumbani kwake. Kuna siku alimsaidia kubeba vitu mpaka nyumbani, akamkuta Sophie. Sophie akanipa nguo za kuvaa, nikapendeza, na kiukweli nikaanza kuona kama ndugu, kwa sababu alikuwa ananijali na kunithamini, kitu ambacho sijawahi kupata kwa mtu yeyote tangu nimezaliwa na kujitambua katika ulimwengu huu wa duniani. Na kuna siku akawa ameniita kwao. Nikafika pale. Sophie alisema kwamba yeye hana uwezo wa kubeba mimba, kwa hiyo anaomba nimsaidie kubeba mimba kwa ajili yake na mume wake. Na waliniahidi vitu vingi na kunifanya niwe familia yao. Na kwa kuwa sikuwa na familia, nilichoka kukaa peke yangu. Nahitaji familia, nikakubali. Basi bwana, baada ya kukubali kweli wakaniletea mwanaume, nikalala naye na nikapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito nilitegemea kwamba watanijali, watanipenda, na kweli walionyesha hivyo vitu. Lakini baada ya kujifungua tu wakapata mtoto, wamenitelekeza. Sasa hivi naumwa hivi nateseka na wataki hata kuniona kabisa. Kenneth, hivi una miaka mingapi? Na ulibeba mimba ukiwa na miaka mingapi?
Kenneth anasema kwamba sasa ana miaka 18, kwa alibeba mimba akiwa na miaka 17. Hey! Huu ni ushetani mkubwa sana. Alalamika sana Madamu Angel. Na Madamu Angel aliahidi kwamba atamsaidia na atampeleka hospitali nzuri ili afanye vipimo mpaka apone. Alilia sana kwa furaha Kenneth. Ni muujiza mkubwa ambao umemtokea katika maisha yake. Alifika hospitali baada ya dokta specialist kabisa wa masuala ya uzazi kufanya vipimo, anasema kwamba huyu binti Kenneth kapata madhara kwa sababu kazaa akiwa na umri mdogo, lakini hata aliyemzalisha na wasiwasi kama ni dokta, kwa sababu kuna vitu haviko sawa kabisa, kamharibu huyu binti na wasiwasi hata kama atakuja kudaka tena mimba baadaye. Anamuuliza dokta, kwa vipimo vyake na vinaonyesha tunaweza tukamtibu akapona? Dokta anasema kupona anaweza akapona. Na tunaanza muda gani matibabu? Ni hapo tutakapolipia tu. Kwa mtoto wa kike kaa tayari kulipia na matibabu ya mtoto wa kike Kenneth yaanze papo papo. Asubuhi Angel akawa amekuja huku nyumbani kwa Sophie. Kakiwasha kweli kweli, nyie mashetani tokeni nje. Mama Sophie, inamaanisha Madam Monica, ametoka. Anasema wewe Angel, una shida gani na dharau ambazo unaletea hapa nyumbani kwangu? Umeanza lini? Dharau zipi? Mnazalisha yule binti mdogo anabebea ujauzito kwenda kuficha aibu zenu za utasa na ugumba, lakini mnaenda mnamtelekeza. Alafu nimemsikia Sophie yuko huko ndani. Mwambie huyu shetani naye atoke, huyu shetani mdogo. Muda huo huo Ekene anaingia humu ndani. Anasema nyie, mbona kuna kelele? Mbona mfokia mama? Mama kwema? Ni huyu binti amekuja hapa ananitamkia maneno ya dharau, eti kisa tu Sophie alienda sokoni akasahau kwenda kumlipa fedha, ndo ananidai kwa namna hiyo. Ekene anasema wewe, naomba msamehe basi huyu mama. Kwani unamdai shilingi ngapi? Angel anasema sio kumdai kaka, ngoja nikwambie ukweli. Wamemlagai binti wa miaka 18 azae mtoto kwa ajili yako, kwa ajili ya mkeo. Huyo mtoto sio wa kwako, mkeo kakudanganya, hakuwa na ujauzito wowote. Walimlipa kijana aende kulala na yule binti ampe ujauzito na kampa ujauzito. Kweli yule binti amejifungua, mtoto amemchukua na wamesema ni mtoto wako. Basi wamtibu yule binti, hawataki kumtibu. Kalazwa hospitali na walivyokuwa na roho mbaya ya kishetani. Ekene akageuka na mtazama huyu mama mkwe. Mama anaongea sauti haitoki, aibu. Leo siri imefichuka. Ekene alikuja hospitali kumuona mgonjwa moja kwa moja. Anamwambia dokta, huyu binti apewe matibabu ya hali ya juu bila kuhofia gharama yoyote ile. Mnanijua nitalipa kiwango chochote ambacho mnakitaka. Dokta anaahidi atafanya hivyo na huyu binti atakaa sawa tu. Angel anasema Ekene ana roho nzuri sana, ni binadamu mwenye upendo na kujali sana. Ekene anasema usijali, ni jukumu letu sisi binadamu kusaidiana. Lakini nashangaa ni binadamu wa namna gani wana roho mbaya kwa kiwango gani kumzalisha binti mdogo namna hii halafu kumtelekeza na maradhi yake. Anarudi nyumbani akiwa na hasira kali, anakutana na Sophie mke wake. Sophie anajaribu kuomba msamaha. Unaomba msamaha? Hivi nisingejua ungeniomba msamaha? Yaani nikusamehe kwa kumdhulumu binti mdogo mtoto wake na kumfanya asije kuzaa tena? Nikusamehe kudanganya una mimba kwa miezi yote hiyo unaninyima hata tendo, kumbe una mimba? Nikusamehe kwa kipi? Hapana. Alafu najua kwa nini sikuwahi kushtuka. Ni kwa sababu nakupenda sana. Sikuwahi kufikiria kwamba una roho mbaya ama hata utaweza kunidanganya. Kumbe una roho ya kishetani namna hii. Siku moja mbele, Kenneth muda wa kwenda kufanyiwa upasuaji na kutibiwa kizazi chake na kusafishwa ukawa umeshafika. Ekene anasema, najua mke wangu na mama mkwe wangu wamekufanyia ukatili na ushetani wa kiwango kikubwa, lakini nakuahidi ushetani waliofanya lazima malipo yao wayapate. Huku Dr. James anatoka kwake kwenda ofisini kwake asubuhi kabisa. Anawekwa chini ya ulinzi na maaskari ambao wamekuja na Ekene. Wewe ndo Dr. James Madu? Anasema ndiyo. Hospitali yako ina kibali? Anajikanyaga, mdomo mzito. Hospitali yako ina leseni, kwa hiyo uko chini ya ulinzi kwa kumzalisha binti chini ya miaka 18 katika hospitali isiyokuwa na kibali wala leseni yoyote ile. Kazi ndio imeanza. Usiku anarudi nyumbani, anakutana na Dr. Kingsley. Amesema kwamba kuna majibu ambayo hakumpa ule usiku ambao alikuja kupima kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mchizi anapokea yale majibu. Alichokiona kule ndani kilimpa hasira kubwa sana. Alimfuata mke wake akamuuliza, Sophie, hivi wewe ni nani? Wewe ni kiumbe cha namna gani? Hivi hata jina lako wewe ni Sophie kweli? Sophie anasema kwamba alitaka kumwambia, lakini mama yake alimkataza, alisema wewe utaniacha ndio ulipe bilioni 5 eti kwa sababu vipimo vimesema huna uwezo wa kuzaa. Umenificha mimi kwa miaka 8. Wewe ni mwanamke eh? Sasa nisikilize, beba kila kitu ambacho kipo chako humu ndani uondoke, mimi na wewe ndoa imeisha. Usiniguse, mchawi mkubwa wewe. Alilia sana Sophie.
Aliita Ekena, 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 lakini mwanaume kashaamua na ni maamuzi yake ya mwisho. Sometimes sio kila maamuzi ya familia yako dada yangu uende kumshirikisha mama yako au dada yako ama ndugu yako. Wewe ndo ambaye unajua familia yako inataka nini. Ongea na mpenzi wako, kuwa muwazi. Ona Sophie anapoteza ndoa yake sasa. Asubuhi anarudi nyumbani na mabegi. Mama anamwambia, wewe inamaanisha Ekena amekufukuza? Ulitaka nipe maua au? Wewe ndo sababu. Ndo sababu ya yote mimi nakosa ndoa yangu. Mama anasema mimi? We binti, Mungu atakulaani. We mtoto, eh? Kama usingekuwa unatoa mimba yeye na kuharibu kizazi chako, sasa hivi ungekuwa unahangaika na haya matatizo yote. Ungepata haya matatizo. Mimi nilifanya yote yale kukufichia aibu ya utasa uliojisababishia we mwenyewe kwa mambo yako kutoatoa mimba hiyo. Mjinga wewe. Mama anamkataa binti yake. Kwa kifupi, Sophie kayakanyaga. Ehe, endeleeni kuchukua ushauri kwa kila mtu dada zangu, eh? Muzitunze ndoa zenu. Ekena akamletea chakula, wanafurahi sana maana afya ya Kenneth inazidi kutengamaa. Sasa Ekena anasema the way ambavyo anamuona Kenneth anamfananisha na mwanamke mmoja hivi wa zamani sana. Binti mmoja hivi alikuwa anaitwa Angoleka. Tulikuwa wadogo sana. Umesema Angoleka? Ndiyo, ndiyo. Hilo ndio lilikuwa jina lake. Lakini hata mama yangu alikuwa anaitwa Angoleka Abiora. Ekena alishtuka. Na Kenneth anasema mama yake huyu Angoleka Abiora alifariki yeye akiwa na miaka 10 tu. Ekena alishtuka mno. Alilia sana kwa maumivu makali alipokuja nyumbani. Ekena anasema alimtafuta sana Angoleka. Walipitia mengi na familia yao haikutaka wafunge ndoa wala yeye amuoe. Na alikuwa anajua Angoleka ana ujauzito tumboni kwake. Ina maana anadhani Kenneth ni mtoto wake, ni binti yake. Kumbe binti yake alikuwa anaishi mtaani wakati yeye ni tajiri. Alipata maumivu makali sana Ekena. Ekena alikuja kupima DNA kwa dokta, na dokta amefika hapa anasema kwamba majibu yatatoka baada ya siku 5 kutoka sasa. Na sijui itakuwaje ukigundua kama kweli yule ni binti yako. Dokta, huyo ni binti yangu, mimi na uhakika. Nataka tuwe majibu ili kuweza kumueleza kwamba yeye ni kweli ni binti yangu wa kumzaa, yeye ni damu yangu. Dokta, naweza kwenda kumuona? Sawa, haina shida. Basi akampa mkono na kuondoka kwenda kumuona binti yake. Mama pamoja na Sophie walikuja kukamatwa. Sasa hiki ni kisasi personal kutoka kwa Ekena. Hawezi wakamfanyia vile binti yake, yule ni damu yake. Ehe. Na huyu mchizi hapa amekuja kukamatwa, ndio yule mwanaume ambaye alilipwa na Madam Monica pamoja na binti yake Sophie ili aweze kumzalisha ama kumpa ujauzito Kenneth. Kawekwa chini ya ulinzi. Yaani hiki sasa ni kisasi personal, kazi wanayo. Na hivi mchizi ana hela? Ah, mbona watanyia debe mpaka wachanganyikiwe? Ekena akaja kumuona mtoto wake akiwa ameshamaliza jukumu lote la kuwaweka ndani watuhumiwa wote. Yuko na majibu yake mkononi. Anasema mara ya mwisho wanaonana, Kenneth alimuuliza walikuwa na mahusiano yapi kati ya yeye pamoja na mama yake. Anasema yeye na marehemu Angoleka walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, na marehemu Angoleka ndo alikuwa mwanamke wake wa kwanza kabisa Ekena. Anasema walikutana katika miaka ya 90 huko mwishoni, 99 kwenda 2000. Na walipofikisha miaka 20 na wakajikuta wanataka kufunga ndoa, lakini familia zao zote mbili hazikutaka wafunge ndoa. Mpaka leo hajui sababu ni nini. Angoleka alisema kwamba waendelee kusubiri, labda wazazi watakuja kubadilisha mawazo huko mbele. Mchizi akashauri watoroke. Angoleka akakataa kwa sababu hakutaka yeye awe sababu ya Ekena kugombana na familia yake. Ekena anaendelea kusema kwamba kwa kuwa alikuwa anashiriki tendo la ndoa, kuna siku akamwona Angoleka akiwa anatapika na dalili zote za ujauzito. Kabla hajamuuliza vizuri, Angoleka aliondoka nyumbani na hakuwahi kurudi tena. Lakini kitu kimoja ambacho alikuwa na uhakika nacho Ekena, Angoleka alitoroka na ujauzito wake. Na huyo mtoto ambaye anahisi ni mtoto ambaye walizaa na Angoleka amekaa mbele ya macho yake hivi sasa. Kenneth anageuka kushoto na kulia. Anasema, mbona hapa tuko tu wawili, mbona simuoni mtoto mwingine? Kenneth, wewe ndio mtoto wangu. Wewe ndiye binti yangu. Kenneth machozi yanamtoka. Alimpa pale kuthibitisha majibu ya DNA. Kenneth anasoma majibu ya DNA, ni kweli yeye ni mtoto wa Ekena. Alilia sana. Baada ya mateso mengi sana ndo anakuja kumpata baba yake. Baba yake alikuwepo wapi siku zote? Mchizi alimuomba sana msamaha binti yake kwa sababu hakupanga yoyote, ni mama yake aliamua kutoroka bila mawasiliano. Kwa hiyo hakujua atawapata wapi na aliwatafuta mpaka akakata tamaa. Akaona owe tu.
Kwa hiyo alikaa miaka 10 single akimtafuta Angoleka, mchumba wake wa utotoni. Na alipokuja kuamua kuoa ni miaka 8 iliyopita alipokuja kumuoa Sophie. Ni kiasi gani mchizi alikuwa anampenda sana huyo Angoleka. Alimsamehe baba yake na wakarudi nyumbani, na sasa ni mwaka mmoja umepita. Kama ambavyo unaona hapo, ameshika vitabu, inamaanisha kwamba Kenneth anasoma. Na mtoto wake ambaye ni mjukuu wa Ekena anacheza na babu yake. Ni familia yenye furaha. Wewe ungekuwa Ekena ungefanya kitu gani? Na umejifunza nini kutoka katika stori ya Sophie? Umejifunza nini kutoka katika maumivu ya Kenneth? Umejifunza nini kutoka kwa mama yake Sophie, namaanisha Madam Monica? Niachie comment hapo chini. Mimi ni storyteller wako naitwa Seda. Hii ni SEDA na hii ni Recaps 97. Gusa alama ya kengele baada ya kusubscribe. Nilikuwepo wanangu. Ciao.